Well, Eid-ul-Fitr celebrations was quite different this year, as Muslims offered prayers at the comfort of their homes due to the coronavirus pandemic. Large gatherings in mosques were not there, as well as massive feasts and shopping. Imams have asked followers to pray and give to those who have been affected by the disease. Brenda Kerubo reports.
7 a.m. Eid prayers at Masjid Al-Huda in South Bay, Nairobi. Thousands congregate here for Eid-ul-Fitr celebrations as the holy month of fasting, Ramadhan, comes to an end. This year, it is different. Only 6 worshippers at a time. Most of them staff who work in the mosque, taking turns to pray, maintaining social distance because congregations have been banned. Most of the Muslims are praying at home.
Kitu kimebadilika kwa hakika, mpaka Eid pia imekuwa ni tofauti. Sio Eid ile ambayo kwamba tumezoea ya kujumuika kwa wingi na kuswali pamoja na kufurahi, lakini yote ni kwa ajili ya kuchunga afya zetu.
Imams and Sheikh have appealed to Muslims to donate food and money to those affected by the coronavirus pandemic.
Vile vile tusisahau wale wahitaji na maskini na mafukara, haswa katika kipindi hichi ambacho kwamba ni kipindi kigumu. Kuna watu wamekosa makazi yao, kuna watu ambao kwamba hali zimekuwa ni ngumu kiupande wa uchumi, na wao tusiwasahau ili wafurahi na wao katika siku kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ad-Daraqutni katika sunani yake asema, ughnuhum an dhulli al-mas'alati fi mithli hadha al-yawm, watoshelezeni na udhalilifu wa kuomba katika siku kama hii.
About 500 worshippers pray daily in this mosque, and the figure increases to about 2,000 on Fridays. During celebrations such as Eid-ul-Fitr, the figure could increase up to 5,000. Other Eid traditions that will most likely not happen because of COVID-19 include shopping activities, hosting parties, visiting relatives and friends. The South Bay Shopping Center remained deserted for the better part of the morning.
Corona naye imeharibu kazi za watu kabisa. Sasa tunaomba serikali kama ni uwezo au watu wa chini wa jua kali watusaidie.
Eid ya mwaka huu ni tofauti na mwaka ingine yote, na mimi mwenyewe hata saa hii roho yangu haijafurahia na haijaridhika mpaka saa hii sijaswali mimi, ibada yangu sijafanya.
Eid-ul-Fitr is Arabic for festival of the breaking of the fast. Muslims abstain from eating and drinking from dawn until sunset during Ramadhan. It is a time for spiritual reflection, breaking bad habits, getting closer to God, and become more compassionate to those in need. Brenda Kerubo for KTN News.